راحوا أغلى زغلولين عندي راحوا.
Vita kati ya Israeli na wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza vinawatesa zaidi watoto na wanawake. Mabomu na risasi yamekatisha ndoto za watoto, kilichobaki wamekata tamaa, wanaona haina haja ya kuishi tena.
Nilihitaji kuwa daktari, meneja au mwalimu nitakapokuwa mkubwa, lakini kwa sasa nahitaji kufa. Hakuna maisha tunayoishi tena Gaza. Tunasubiri kufa tu, maisha yetu yamekuwa kifo.
Milipuko mikali ya mabomu inaacha vilio na simanzi. Kwa sababu ya vita, wanawake wamejifungua kabla ya wakati kufika, hali ambayo imechangia kuwapoteza watoto wao wapendwa.
Tumechoka, nimepoteza watoto wangu wapendwa wawili na baba yao. Sijui hata maisha yangu yataendaje. Hii imezidi kwetu sisi.
Kinachoendelea Mashariki ya Kati kimebeba ndugu na jamaa zao. Watoto wamebaki wakilia wasione ndugu mwingine.
Tuliingia darasani na ghafla walikuwa wamembeba dada yangu akiwa amekufa. Dada yangu, kaka yangu na mama yangu wote walikuwa wameuawa. Niliwaona wakiwa wamelala chini huku damu zikiwa zimetapakaa.
Wanaona hakuna mwingine bali Mungu pekee amebaki ni tumaini la maisha yao.
Niseme hatuna mwingine zaidi ya Mungu. Tunaweka imani yetu kwa Mungu pekee. Mimi ni mama watoto 10 wafia dini. Sasa natembea mwenyewe. Hali yetu ni ya kutisha iliyozungukwa na vifo.
Zaidi ya watoto 16,700 wameripotiwa kufariki huko Gaza, huku watoto wengine wakibaki na wadogo zao pasina wazazi tena. Vita vya Mashariki ya Kati vimepanuka zaidi, sio tena Gaza. Ni wakati ambao mashambulizi yanashuhudiwa Lebanon pamoja na Iran. Kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza, zaidi ya watu 42,000 ikiwa ni pamoja na karibu watoto 16,765 wamepoteza maisha hadi hivi leo, huku zaidi ya watu 97,590 wakijeruhiwa. Licha ya mikutano kufanyika pamoja na wito wa viongozi mbalimbali kutolewa ili kusitishwa kwa vita hivyo, lakini bado imeshindikana kupatikana suluhu. Watu wanajiuliza nani atamfunga paka kengere. Michael Ntakandi ni jina langu.